Namuomba huyo mtu haraka iwezekanavyo.
Halafu tutakuzika wewe, si ndio?
Alafu tutakuzika wewe.
Mnasemaje?
Tutakuzika wewe.
Tutakuzika wewe
Unakodoa macho kodo. Tumekuuliza swali weye afisa, umesema kwamba unamtaka huyu mtuhumiwa. Sasa tunakuuliza hivi, je, tutakuzika weye? Kwa sababu huyu bwana kamchukua mtoto wetu, kampeleka huko katika mji wa siri, kashindwa kwenda kumsaidia. Siku zote hizo wanazungushana tu kwenye kampuni, uchwala uchwala, hadi mtoto wetu kauliwa huko. Maiti hawajatuletea. Ni heri wangetuletea maiti tuzike, hajaleta. Sasa sie twamzika yeye, yeye atachukua nafasi ya mtoto wetu kuziba uchungu tuliokuwa nao. Sasa wewe unamtaka, wataka tukuzike weye?
na utujibu.
Tujibu, wataka tukuzike weye?
Aise, mzee wangu Zumbe, najua hili swala limekuuma sana, na sio wewe tu, hata mimi pia imeniuma, linahuzunisha kwa sababu kupotelewa na kijana halafu baadaye unaambiwa amefariki na hata maiti pia hujaipata. Jamani, inauma, lakini ni kosa kisheria kujichukulia sheria mkononi. Vipo vyombo vya usalama ambavyo vinahusika kusimamia hayo maswala. Huyo bwana huyo CEO wa kampuni anatakiwa kufikishwa kituo cha polisi, baadaye kesi ipelekwe mahakamani, na kama ni hukumu apatiwe, na sio kumhukumu nyie. Nyie hamtakiwi kufanya hivyo hata kidogo, ni kosa kisheria.
Sasa sisi tutavunja hiyo sheria.
Tutaifyatua kwa kweli.
Tutaibaraguza, tutaibindua bindua, vunja kiuno, hakuna sheria tena hapa. Yaani hapa wanasemaga sijui sheria itafata mkondo, sasa hapa itafata mkumbo.
Aisee nyie, acheni ujinga ujue nyie.
Hatukupatie huyu bwana na tutamfanya kile ambacho sisi tunajisikia.
Afisa, ni heri uondoke ukafanye shughuli nyingine.
Jamani, wazee wangu, mzee Zumbe na mke wako Bimlole, mimi nimekuja kwa unyenyekevu kama kijana mtiifu, afisa ambaye nina nyota zangu za kutosha. Sijaja kwa fujo, sijaja kwa shari, nimekuja kwa wema kabisa kuelekeza misingi ya sheria.
Sheria ya bibi yako
Sheria vipi? Ondoka.
Sasa mimi kama nyie mmeshindwa kuwa wastaarabu kama mimi nilivyokuja kistaarabu, basi nitatumia nguvu na mabavu.
situchingue sisi. Mate.
Kama unataka shari pia tuko vizuri, tumejiandaa sie, kwa sababu tushadhamiria kufanya hili jambo na hatuogopi mtu yoyote yule, lazima lifanikiwe. Mke wangu, hebu kaniletee lile panga lenye kutukutu tumuonyeshe shari huyu.
Rabeka,
Huwezi kushindana risasi kwa panga, mzee wangu, unapoteza muda wako bure. Mimi nimekuja na mguu wa kuku, naweza nikawafyatua miguu muda wowote ule nikitaka, naweza nikawamaliza nikawadhibiti kwa muda mchache sana. Mimi niwaombe nipateni huyo mtu niondoke naye.
hiyo bastora yako unaotutishia kijana itatoa upepo kama wewe mwenyewe unavyoongea hapo, unatoa upepo mtupu. Mpumbavu mkubwa wewe, huna adabu wewe, huna kizazi eh? Hujui thamani ya kizazi, si ndio?
Aha, kwa hiyo bastola itatoa upepo, si ndio?
Ndio, itatoa
Ndiyo, kama wewe unavyotoa.
Si eti mzee Zumbe, bastola itatoa upepo eh?
upepo.
Kama wewe hivyo.
Ngoja tuone kama inatoa upepo, ngoja tuone. Nyie mtanipatia tu huyo mtu, mtanipatia huyo mtu nawaambia.
Usitutishe, na nakwambia hiyo bunduki yako itatoa upepo tupu.
Bwana Kombo, acha ujinga huyo.
Hamna risasi. Upepo, upepo,
Bimlole.
upepo mtupu.
Mke wangu Bimlole, haitoi upepo ile, ni risasi kweli za chuma.
Anatutisha huyu.
We tufanye namna tuakabidhi huyo mtu. Kwa hiyo Kobelo, ina maana leo umeamua kunikazia kabisa yani, au vipi? Unanikazia mimi kuingia huko ndani? Mimi unamaanisha kwamba mimi naweza nikamsaidia huyo dogo au nitamfanya nini? Naomba niende nikaangalie maendeleo yake. Maendeleo gani Vuyo? Vuyo, sikiliza nikwambie. Unajua mtukufu mfalme mimi kashanionya mara nyingi sana, kanionya. Leo alikuja hapa akaingia humo ndani akaona dogo ana afya afya kidogo, sijui dogo ametushula, yupo ushuzi wake mzito, ananiambia mambo kibao. Kanikataza mimi, kasema nisijaribu kuruhusu mtu yoyote aingie humu ndani, haijalishi ni malikia, mwana mfalme, yani mtu yoyote yule haruhusiwi kuingia humu ndani. Vuyo, Vuyo please, nakuomba wewe ondoka tu. Mimi nitahakikisha naenda kumkagua kijana, nikiona akafariki basi nitaambia, nitapa taarifa, lakini haruhusiwi mtu kuingia humu ndani. Kwa hiyo hata mimi hamniamini, si ndio? Tunakuamini sana, mimi nakuamini na mfalme pia anakuamini, lakini nimepewa onyo kali Vuyo, na lazima nifanye kazi kwa weledi, kwa sababu mfalme kasema kama nitashindwa kulisimamia hili swala vizuri likafanikiwa, basi mimi nitapewa adhabu kama hiyo hiyo aliyopewa huyu kijana. Kwa hiyo mimi sitaki hayo yatokee. Please, nakuomba Vuyo, rudi kafanye shughuli zako, achana na huku huku, kila kitu kiko sawa, mimi nakisimamia kwa weledi. Naamini leo na kesho itakuwa ndo siku ya mwisho, dogo atakuwa tumempoteza tayari. Lakini nasikia harufu ya chakula Kobelo inatoka ndani humo. Kobelo, harufu ya chakula humo ndani imefata nini?
Kwa hiyo Vuyo, mimi nisile. Mimi nilikuwa nakula chakula kawaida, nimeletewa chakula nikaamua nikae ndani hapo nikala dakika mbili. Tingta safi. Kwani kuna shida gani Vuyo? Mara zote huwa unakula chakula hapa nje. Leo vipi uende ukalie ndani? Kwa nini uingie na chakula ndani? Kobero. Kobero, kwa nini uingie na chakula ndani Kobero? Kobero, umempa chakula huyo kijana, si ndio? Unanikosea heshima Vuyo. Unanikosea heshima bwana. Acha ujinga huo. Mimi hadi baba yako ananiamini na kuniweka hapa getini, anaamini kwamba mimi ni mwaminifu na nitafanya hii kazi vizuri bila wasiwasi. Vipi unakuja kuniambia maneno ya hovyo hovyo kama hayo? Mimi nikampe kijana chakula ambaye amepewa adhabu ya kufa na njaa? Mimi nimekuwa mwendawazimu. Hebu ondoka Vuyo bwana. Usiniharibie mudi ya kazi. Vuyo ondoka. Vuyo ondoka. Angalieni, ananitolea macho. Nimekwambia Vuyo ondoka.
Yaani huyo Vuyo ni mbichi sana. Ndio maana mimi nilidiriki kumtia makofi. Mimi mwenyewe ananiuzi. Yaani mtoto wa kiume unakuwa mnoko mnoko, yani hata haipendezi. Yaani mimi najuta, ni bora hata ningemzaa wa kike. Mtoto wa kiume tena kiherehere namna hiyo.
Ondoka Vuyo.
Ah. Yaani mimi kashanikata mudi, nimekuja na vibe langu hapa tayari kashaanza kunichanganya akili, moyo wangu unaenda mbio. Mpotezee mpenzi wangu. Renew your vibe, renew your hotness. Ulikuwa wa moto muda ule. Hebu rudisha moto wako ule wa mwanzo. Nakupenda, nakupenda pia. Mtukufu mfalme, nimekuja kumwombea msamaha kijana Shemtoi.
Siwezi kumsamehe hata kidogo, kwa sababu tayari kashaonyesha dharau kubwa mbele ya himaya yangu. Na mimi siwezi kuonyeshwa dharau na mtoto mdogo kama yule. Acha atumikie adhabu na atakufa leo au kesho. Acha afe tu. Ana thamani gani katika mji wetu wa siri?
Adhabu ulompa inatosha mtukufu mfalme. Hadi leo atakuwa amejifunza adabu. Tungemwacha tu aondoke aishie zake.
Haitawezekana tena. Tulishampa nafasi hiyo akaichezea. Alikataa katu katu kurudi makwao. Acha atumikie kifungo cha adhabu ya njaa hadi afe. Hana thamani tena katika mji wetu wa siri. Na kijana yule ana matusi, kanitukana mimi mfalme, pia kamtukana na mwanangu na kumtia adabu, kamtia makofi kama mtoto mdogo alomzaa. Mimi ni kuombe binti, kaa mbali na kijana yule kwa sababu atakuingiza kwenye matatizo. Wewe unafaa kuwa mke wa mwana mfalme. Hebu kaa mbali kabisa na kijana yule. Jamani, nimepokea simu kutoka kwa afisa wa polisi Bwana Kombo, amefanikisha kwenda kumchukua CEO wetu katika mikono ya wale mabwana ambao ni Zumbe pamoja na mke wake Bimlole. Na hadi sasa hivi ninavyowaambia, CEO yupo kituo cha polisi, yupo mikono salama ya polisi. Na kesi itaanza kuunguruma kesho au kesho kutwa. Itapangwa ratiba vizuri mahakamani. Lakini upande wa wale wazazi wa kijana ambaye amepotea Shemtoi, wameomba kama mtoto wao kweli ameuawa na kuchomwa moto, wanataka majivu angalau waende wakazike hayo. Wametuomba sana kama kampuni tulishughulikie hili swala haraka iwezekanavyo.
Hiyo nayo ni kazi ndogo sana kuifanya haraka haraka.
Watumwe kama vipi niende hata mimi.
Hebu nisikilizeni nyie. Hakuna kwenda huko mji wa siri, sijui kwenda kuchukua majivu ya Shemtoi. Kama tunapanga safari mission ya kwenda kwenye mji wa siri, tunakwenda kumchukua Abujubuju na kumleta hapa ili awe CEO wa hii kampuni.
Bikachala, unajua tushakuchoka. Alafu unaita session za kijinga, tutakupiga saa hizi. Tutakudunda kweli Bikachala ujue.
Nishasema hata toka mtu hapa kwa ajili ya majivu.
Wewe kama nani?
Ngoja niwatoboe masikio sasa ili mjue kwamba mimi ni nani kwenye hii kampuni. Mimi naitwa Bikachala mwana Msolopolo kwa Ganzi. Hii kampuni ni ya kwangu na hatimiliki na full document ninazo za hii kampuni na imesajiliwa kwa jina langu. Najua mtakuwa mnajiuliza maswali, kwa nini Athmani Kwicho ndo alikuwa CEO wa hii kampuni? Athmani Kwicho alikuwa mpenzi wangu toka kitambo sana. Yule bwana tarehe 12 nakumbuka ilikuwa mwezi wa 4 2005, siku ambayo aliniridhisha katika tendo, ndo siku ambayo nilimhonga hii kampuni na kumweka kuwa CEO, lakini kampuni ni ya kwangu.
Movie lakini washikaji. Ina maana Kwicho alikuwa kibenteni, sio?
Ndiyo, tena wa mwaka wa mbele.
Yaani siamini macho yangu. Heshima zote nilizokuwa nampa yule bwana kama bosi wangu, kama CEO wa hii kampuni, halafu kumbe mwisho wa siku yeye ni kibenteni. Kahongwa kampuni. Ah, sio kweli bwana. Bikachala, hebu acha utani. Kuwa serious. Kuwa serious Bikachala ujue.
Kwa hiyo mnaona nawadanganya eh?
Jamani, hivi mnajua tunakifanya kikao hiki kinakuwa kirefu, tunapoteza muda bure kwa sababu ya kudiskasi vitu visivyokuwa na msingi.
Bi Kachala siku zote hayuko serious huyu mama. Leo hii anatuambia kampuni ya kwake, wakati sisi toka enzi na enzi tunaanza kazi hapa, bosi wetu ni Kwicho. Tunajua CEO wetu ni Kwicho, na siku zote tulikuwa tunapokea mshahara kwa Kwicho. Leo Kwicho kaondoka, anadai eti kampuni ni ya kwake. Kwa nini hakusema kampuni ni yake tangu siku zile Kwicho yuko hapa?
Hey,
Jamani, samanini kidogo, naomba nitoe ushuhuda. Kusema ukweli, mimi nimeanza kufanya kazi kwenye hii kampuni kabla ya Kwicho, na nyie wote hapa mmenikuta. Uongo kweli?
Ya kweli.
Mmenikuta. Kwa hiyo kabla Kwicho hajaja hapa, huyo Bi Kachala ndo alikuwa mratibu, ndo alikuwa CEO wa hii kampuni. Na 2005 alikuja kumtambulisha Kwicho rasmi kwamba yeye ndo CEO wetu wa hii kampuni. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba mumpe sikio huyo mama, kwa sababu kampuni hii ni ya kwake kweli, na mshahara mnaopokea na kila kitu mnachokiona hapa kwenye hii kampuni ni mali ya Bi Kachala. Hiyo story inasikitisha kwa kweli.
Kwa kweli sio mpoa.
Ndio maana mimi nilikuwa nashangaa kwa nini Kwicho alikuwa hana maamuzi yenye nguvu. Kila anachokiamua Bi Kachala alikipangua na kilikuwa kinafanikiwa. Maamuzi yetu alikuwa anayaona pumba utumbo. Kumbe mwenzetu ni kibenteni bwana.
Noma.
Sasa jamani, tujirudi tuzungumze kwa pamoja, tumuombe msamaha kiongozi wetu, CEO wetu, mmiliki wa kampuni, bosi wetu Bi Kachala.
Tupo chini ya miguu yako, tunaomba utusamehe sana.
Tusamehe CEO, tusamehe sana.
Ni wakosaji, kiumbe ni mkosaji.
Kiumbe tusamehe sana bosi.
Tusamehe sana tusamehe
Msijali, nimewasamehe.
Tusamehe sana
sana mama.
Nimesamehe. Uzuri wake mimi ni mwepesi sana wa kusamehe, na nimesahau kila kitu, japokuwa mmenitukana, mmenitilia kelele. Najua mlikuwa hamfahamu kwamba mimi ni nani, lakini saa hizi si mnajua bwana.
Ndiyo tajiri.
Tunajua bosi.
Mnajua eh?
Kabisa tunajua
Ndio, una baya. Ukifa uozi tajiri.
Swadakta. Sasa sitaki kusikia ishu ya majivu, sijui Shemtoi sijui watamalizana, huyo Kwicho atamalizana na wazazi wake huko huko mahakamani, watamalizana wenyewe. Hapa ninachotaka kukisikia sasa hivi ni mjadala juu ya kwenda kumteka Abujubuju na kumleta hapa kwenye hii kampuni. Kuna mtu anaitwa Abujubuju mwenye ngozi ya konokono, jana mume ambalo linanitesa moyo wangu mimi, usingizi sipati kwa ajili yake, likachukuliwa kwenye mji wa siri liletwe kwenye hii kampuni. Afande, asante sana kwa kuniokoa. Asante sana kwa kunitoa katika mikono ya mabwambwalu, maharamia, majitu makatili ambayo hajawahi kutokea. Kwa kweli wangenizika mzima mzima wale, sijafa. Sasa nikuombe kitu kimoja, nipatie basi simu yangu niweze kuwasiliana na Bi Kachala aje niwekee dhamana.
Kesi yako haina dhamana bwana Kwicho. Unatakiwa kutulia kabisa, tena ukae kwa kutulia, kwa sababu mimi nimekusaidia tu. Huu ni msaada. Wewe ungetakiwa ufe leo, kesho ufe, uzikwe mzima mzima. Wale watu tayari washajichukulia sheria mkononi, lakini mimi nimekusaidia, nimekuleta kwenye vyombo vya usalama ili kesi yako izungumzwe vizuri kwa amani. Kama ni adhabu utapewa adhabu ambayo inafuata sheria. Sasa dhamana achana nayo kabisa. Hii kesi haina dhamana. Nikikuwekea dhamana ukatoka nje, basi nimerisk maisha yako, kwa sababu Zumbe na mke wake hawatanielewa.
Afande, kama ishu ni mlungula basi mimi nitatoa au mateo mate kidogo nikupoze.
Kwicho, hii ndio sehemu salama kwako. Nisikilize mimi. Hii ndio sehemu salama kwako. Ukitoka nje, Zumbe na mke wake hawatakuacha salama, na mara ya pili wakikukamata hawatakuchelewesha, watakufanyia unyangi ndo mapema, na utakosa mtu wa kukusaidia. Leo nimekusaidia mimi, huko hapa. Tulia, sheria ifuate mkondo wake, kila kitu kitaisha. Na mimi naamini hii kesi utashinda na kila kitu kitakuwa sawa. Zidi unavyokuwa unakaa hapa hivi, siku zinavyozidi kwenda mbele, wale roho zao zinapoa, wanapunguza jazba, hasira inawatoka. Ile ni hasira tu ya kupoteza mtoto wao. Usitoe macho Kwicho, chili, tulia, achana na masuala ya dhamana.
Sasa tatizo mbungo.
Mbungo gani tena?
Wala hii mbungo.
Sikuelewi mimi.
Tatizo mbungo kombo.
Mbungo mwanamke au?
Sikiliza afande. Mie mpenzi wangu Bi Kachala yule ni mpenzi wangu yule, na yeye ndo alinihonga ile kampuni. Sasa mie nikikaa hapa si kwamba si kampuni nimekosa, baadaye tena mhonge mtu mwingine mie nikakosa usio, si wadhifa wangu utaondoka.
We, kwa hiyo ile kampuni sio ya kwako?
Sio yangu, nimehongwa ile na Bi Kachala toka 2005.
Nilikuwa na kuheshimu sana mshikaji wangu.
Wacha we.
Kumbe bwabwa tu kama mimi.
Usiseme hivyo.
Pungachele. Nilikuwa nimekuagizia biliani kwa heshima kama CEO wa kampuni kubwa kama ile.
Lakini ngoja nimpigie simu nimwambie arudishe pesa yangu.
Afande, wacha biliani ije.
Kwa ishu gani?
Afande, wacha biliani ije.
Hakuna.
Wacha biliani ije.
Hakuna.
La haula.
Karunde, naomba unionee huruma basi. Nakupenda mwenzio.
Hauko moyoni mwangu kabisa Vuyo. Sijui nikwambieje. Unanipenda kweli wewe?
Nakupenda hadi nachanganyikiwa Karunde. Nakupenda hadi nahisi uchizi. Unataka nifanye nini Karunde ili uamini kwamba mimi nakupenda?
Okay, nataka nikupe mtihani mdogo sana Vuyo. Ukiushinda, ukithubutu kuufanya huo mtihani, ukaufaulu, basi nitajitahidi kurudisha moyo wangu kwako. Nikupende tena kama mwanzoni tulivyokuwa tunapendana. Uko tayari?
Niko tayari Karunde. Niko tayari kwa lolote lile, kwa sababu nataka kurudisha upendo wako kwangu.
Okay. Naomba uende ukamtoe yule kijana awe huru, umuonyeshe mahali nilipo ili nije nimpe chakula.
Karunde, sasa hapo nitakuwa naurudisha upendo wako kwangu au nakwenda kudumisha mapenzi yenu wewe na yule kichaa?
Vuyo, unanitaka hunitaki?
Mimi nakutaka Karunde.
Nenda kafanye nilichokuagiza sasa. Mwanaume huwa haongeagi maneno mengi, anafanya action tu. Kama kweli unanitaka na unataka mimi na wewe tuendelee kupendana, nenda kafanye nilichokuagiza. Baby, unakula kwanza ndo ule au unakula ndo ule? Yaani mimi mwenzako sasa mwanamke akiniulizaga hivyo nakuwa hopeless, yaani nachanganyikiwa, navurugwa, sijui hapo sasa, sijui nile ndo nile, sijui nile kwanza afu kisha ndo nile. Wewe tu mama unavyoona, kama nakula ndo nile au nile kwanza, whatever the case. Mimi naona ule kwanza upate nguvu, power, halafu kisha ndo ule. Sawa? Sawa mpenzi wangu. Kinanukia.
Kobero, kwa hiyo ndo umenigomea kabisa mimi kuingia humu ndani, si ndio? Umerudi tena Vuyo. Vuyo, kwa nini unapenda shari rafiki yangu? Kwa nini unataka kuniharibia kazi? Kwani mimi sijakukataza, sio mimi. Mfalme Tashi ndo kakataza mtu yoyote kuingia humu ndani. Wewe kwa nini unalazimisha vitu Vuyo? Vuyo, ondoka Vuyo. Mimi ni mwana mfalme. Mimi ni sehemu ya utawala wa falme hii ya Mfalme Tashi. Nina haki zote za kusikilizwa na kufanya kile ambacho nakitaka. Kobelo, naomba unipishe mlangoni niingie nikamuone huyo dogo. Hapana, siwezi kukuruhusu Vu. Kobelo, Kobelo. Kuna mtu kaleta chakula. Kuna mtu kamletea huyo dogo chakula. Kumbe ndio maana unanizuia mimi kuingia humu ndani, si ndio?